Samaki aina ya Kisukuku anayepatikana katika Bahari ya Hindi miaka 65 milioni iliyopita alikuwa ametoweka na kutoonekana kabisa baharini, jambo ambalo lilitoa majibu kwamba aina hiyo ya samaki huenda ikawa imetoweka kabisa. Lakini cha kushangaza, mwaka 2003 Kisukuku ameonekana kwa mara ya kwanza katika pwani ya bahari hiyo, eneo dogo kabisa la Kilwa Masoko nchini Tanzania, akiendelea kukata mawimbi. Imeelezwa kuwa watu wa kwanza kugundua uwepo wa samaki huyu maarufu duniani ni watalii waliokuwa katika eneo hilo la Kilwa, ndipo walipotoa taarifa katika mamlaka husika na tafiti zikaanza kufanyika kuhusu kiumbe huyo adimu duniani. Bongo News imekutana na mtafiti kutoka katika Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi TAFIRI, Atuganile Malambugi, ambaye anasimulia uwepo wa samaki huyo na namna alivyopatikana katika eneo la Kigamboni na kuchukuliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kwa majina naitwa Atuganile Malambugi, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania, TAFIRI. Hapa tuko tuna samaki jamii ya Coelacanth ambao kwa Kiswahili anaitwa Kisukuku. Samaki jamii hii inasadikika ilikuwa imepotea miaka karibia takribani miaka milioni 65 iliyopita. Lakini hivi karibuni miaka 2003 alionekana kwa mara ya kwanza huko Kilwa, ndipo alipoonekana kwamba ni samaki wa tofauti, lakini mtu wa kwanza kuwaona waliogundua alikuwa ni watalii na kutoa ripoti, na kuanza sasa tangu hapo tafiti zikaanza kufanyika kwa huyu samaki. Samaki huyu kwa sasa hatuwaruhusu wavuvi kumla kwa sababu ni viumbe tayari ambao wanapotea na ni wachache sana. Kwa hiyo wakiruhusiwa kuvuliwa watakuwa ni hatarini zaidi au watatoweka kabisa. Kwa hiyo pale wavuvi na wavuvi kwa sasa washapewa hiyo elimu, wanajua kwamba samaki jamii hii akikamatwa wanatoa ripoti katika mamlaka husika kwamba huyu samaki sana sana katika mamlaka za uhifadhi na za utafiti kama TAFIRI, na samaki huyo anachukuliwa na kutunzwa katika ofisi hizo za mamlaka husika. Kwa sasa wamekuwa wakiendelea kuonekana lakini kwa uchache. Hivi karibuni alipatikana maeneo ya Kigamboni na wavuvi wakatoa ripoti kwamba samaki yule amepatikana akachukuliwa akahifadhiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Halafu pia kwa mara nyingi walikuwa wakionekana sana maeneo ya Tanga na hata wakatengenezewa eneo la uhifadhi inaitwa Coelacanth Bay. Anaweza kukua kwa ukubwa wa mita 2 na kilogramu 90.